Music. Professional music is international, yani is classic. Mwimbaji mzuri ni uwezo wa sauti, vocal, pamoja na uwezo wa kuandika, lakini na uwezo wa kuperform pia. Amefanyaje sijui, ilikuwaje sijui, ninalojua nilikuwa kipofu sasa. Kwanza mi kwa majina naitwa Mwalimu Alan Julius Madafa, ni music director wa New Heaven Choir ya hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na leo ni siku yetu na tuna jambo letu ndani linaendelea sasa. Ni uzinduzi mkubwa kabisa, uzinduzi mkubwa wa video inayokwenda kwa jina la Yesu Ametenda, lakini pia tunazindua kuhusiana na swala la utalii wa ndani. Utalii wa ndani kama tunavyoona, ziko banners za TANAPA. TANAPA wako hapa na mambo yanaendelea ndani kama kawaida, lakini ni uzinduzi tu mkubwa wa video yetu ya inakwenda kwa jina la Yesu Ametenda, ambayo hii video tumeifanyia ndani ya mbuga zetu za taifa pale pale Lake Manyara National Park. Yes.
Okay. Hii umetaja vitu viwili, yani unazindua TANAPA mambo ya utalii wa ndani, alafu pia uzinduzi wa hii kwaya ya video ambayo wamefanya New Heaven. Bodi ya TANAPA ni kwamba ni wadhamini wa hii shughuli yote ya huu uzinduzi.
TANAPA wao tunaweza kusema kwamba ndio ambao wameweza kusimamia udhamini huu pamoja na wengine ambao ni Praise TV, UN Creative, ambao wao wamekuwa sababu ya sisi kuona baada ya wazo kubwa la kutamani makanisa kupeleka ujumbe huu makanisa yote wa Kristo Tanzania, ya kwamba tunatakiwa tuweze kupenda mbuga zetu za wanyama, tuweze kutalii wenyewe ndani kama Biblia ilivyosema kwamba Mungu baada ya kuumba mwanadamu alimpa thamani, lakini alivyompa thamani akamuumba mnyama. Sasa wanyama akaweka, akamwambia mwanadamu kwamba wale wanyama uwatunze na uwatawale. Kwa maana hilo tulilisahau kama Watanzania, tukaona kwamba ni swala la wazungu kutoka Ulaya kuja kuweza kutalii, lakini ni la kwetu sisi na tunaweza pia. Kwa maana hiyo ndio maana tunasema kwamba TANAPA walivyosikia hilo wazo wameweza kupokea kwa asilimia kubwa, na ndio maana leo wako hapa pia. Yes.
Okay, kama mwalimu ambao unafundisha vijana kuhusiana na uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia tunaona kabisa sasa hivi kuna maudhui fulani ambayo wasanii wengi wa Injili ambao wanafanya nyimbo za Injili wanatoka kidogo na wanakuja kwenye usasa zaidi, ambao niweke usawa hapa, nyimbo za kidunia kidogo wanakuja kuja huko. Vipi kwa hii kwaya yako ambao unaifua na unaichua na unaifundisha, maudhui yake yapo vipi?
Maudhui yake tunafanya professional music. Professional music is international, yani is classic music. Nikisema hivyo watu wananielewa na wataona ndani baada ya siku panda wataelewa kwamba ni jinsi gani tunasema kwamba classic music. Tutaanza na national anthem, wimbo wetu wa taifa, na tutaupiga kitaalamu kabisa na wataona ni jinsi gani ambavyo mwimbaji anatakiwa kuimba pia. Yeah, kwa sababu mwimbaji mzuri ni uwezo wa sauti, vocal, pamoja na uwezo wa kuandika, lakini na uwezo wa kuperform pia. Kwa maana hiyo haimaanishi kusema usasa kama unafanya classic music ama professional music, haina maana useme kisasa. Professional music haiwezi kufa, ni ya kisasa tena karne na karne pia. Yes.
Okay, international zaidi na classic ambayo kama wewe unavyosema mwalimu na jinsi gani hii kwaya inafanya poa sana. Na una vijana wangapi na nyimbo zipo ngapi? Hebu tuambie kidogo hapa.
Timu tunayo waimbaji 30 na album ina nyimbo 9 ambao leo ndo tunakwenda kuzindua, lakini katika zile 9 huko mmoja ambao ni wa nje ambao utazinduliwa maalum, wimbo maalum kwa sababu ya kutangaza utalii wa ndani. Leo tutauzindua wimbo huo na utaruka pale tayari kabisa, Watanzania waweze kuimba pamoja na sisi na kuweza kufahamu theme ya tamasha letu la leo. Yes.
Okay, labda nitoke kidogo nje na maudhui ya hii tamasha ambalo mnaifanya kuzindua hii nyimbo. Tunaona kabisa sasa hivi mziki ambao unafanya ili mziki upushi na usogee zaidi, kuna huu kisasa ambao wewe umesema international zaidi, kuna kitu kinaitwa kiki au kinaitwa si niweke kwa lugha gani kwa Kiswahili, ili kazi ipushi iende mbele.
Nakuelewa.
Kuna kitu kinaitwa kiki kwenye upande wa Bongo Flava na wasanii wa Kidunia zaidi wanavyofanya. Je, katika kazi zako au katika ufundishaji wako wa Injili, mziki wa Injili, na ili upushi mziki wa vijana ambao unawafundisha, umeshaiwaza hicho kitu kwamba hebu tufanye kitu fulani hivi ili kazi iende juu na watu wafahamu New Heaven?
Kiki yetu si ndo kama leo hivi tumefanya tamasha. Yeah, hii ni kiki pa tu, lakini sipendi kusema ni kiki kwa sababu tukisema kiki kwenye swala la Injili, kwenye swala la mambo ya kiroho hakuna kiki, lakini kwenye masuala ya kiroho tunasema Yesu, kwamba tunamuita Yesu na Yesu ametenda, na ndio maana nasema Yesu ametenda, atatenda na alitenda na atazidi kutenda. Kwa maana hiyo utakaposimama vizuri na Kristo, utakaposimama vizuri na Yesu Kristo, yani ni mojawapo ya kiki tosha kabisa, kwa sababu watu wengi watakusikiliza, watu wengi watabarikiwa, watu wengi watatamani huduma yenu, watu wengi watatamani kuwa pamoja na ninyi kuweza kuimba pamoja. Kwa maana hiyo haina haja ya kutafuta jambo lingine zaidi ya hilo, ya kusema kwamba kiki kubwa katika gospel music ni Yesu Kristo pekee.
Okay. New Heaven, kama wewe mwalimu ambavyo unawafundisha vijana wako, ushafikiria kufanya, kuna kitu kinaitwa collaboration, collab, au kumshirikisha msanii fulani au kushirikisha kwaya fulani. Je, ushafikiria hicho kitu?
Leo tutafanya mass choir hapa ya wimbo ule wa wanyama ambao unazinduliwa leo kutangaza utalii wa ndani, na ni mojawapo ya kusema kwamba tumeshirikiana na wengine pia kuweza kuimba pamoja nasi. Kwa hiyo watu wengi wataimba na tusemi kwamba ni watu fulani wakubwa, lakini watu wa kawaida kabisa, lakini ambao wanapenda kumtukuza Mungu. Kwa maana hiyo ni collab ambayo tunaifanya leo. Tutaifanya leo, yes. Tutaifanya huko ndani leo.
Okay, tunaona baadhi ya wasanii ambao wanafanya injili, nyimbo za kumwombea, kumtukuza Mungu. Tunaona sasa hivi kidogo wanafanya ushirikiano na wasanii ambao wanaimba muziki ya kidunia. Vipi nyie kwaya yenu ambayo kwa sasa ndio inakuja kwa kasi zaidi, mshaiwaza hicho kitu mfanye collab na wasanii ambao wanaimba muziki ya kidunia?
Siku zote nuru haichanganani na giza. Nalisema hilo katika mambo ya kiroho hatuwezi kushirikiana na mambo ya kidunia. Mambo ya kiroho yanabaki kwa mambo ya kiroho. Madhabahu ya kiroho inabaki kwa madhabahu ya kiroho. Kwa maana hiyo, kama mtu anatamani kumtukuza Kristo, anatamani kumtangaza Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha na Mwokozi wetu, kama vile ambavyo katika janga la COVID-19 tulikwenda tukaomba tukamwita Kristo na watu wakasema Yesu ametenda, vivyo hivyo kila mmoja yapaswa yeye kuweza kusimama katika madhabahu ya kiroho, si upande mwingine. Kwa maana hiyo huko sisi hatupo, tuko katika masuala ya kiroho, na wale wakitaka tunawakaribisha kwa sababu wameumbwa na Mungu, wamekuwa kwa uwezo wa Mungu, kwa maana wanatakiwa kusimama na Mungu. Yes.
Tuweke sawa kidogo hapo. Wakija wakitaka kufanya collab na wewe kama hivyo unavyosema, mnawakaribisha, lakini umesema kabisa
Wakija kwanza ni lazima tuweze kuwauliza kwa nini amekuja, nataka kufanya collab ipi? Je, wewe unataka kuokoka? Unataka kuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akisema ndio, kuna utaratibu wa kiroho ambao tunaofanya. Lazima atembezwe kwenye swala ya toba, lazima afanye vitu fulani ambavyo Kristo anahitaji. Baada ya hapo ataanza utaratibu wa kusimama madhabahuni na kuanza kumtukuza Mungu. Na atakaposimama vizuri sasa atakuwa kabisa ameiva kuweza kushirikiana pamoja nasi katika masuala ya kiroho. Yeah.
Okay mwalimu, nadhani tushare neno moja kwa ajili ya utalii wa ndani Tanzania na tushare neno moja kwa ajili ya Watanzania kumtukuza Mungu.
Tanzania unforgettable. Tanzania unforgettable. Seriously, Tanzania ndio nchi ambayo naweza kusema ni Eden ndogo. Tumepewa baraka za kutosha kwa masuala ya asili. Yaani masuala ya mbuga za wanyama, Tanzania ndo safi. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba neno ambalo linapatiwa Tanzania, Tanzania unforgettable. Yes.
Kwenye upande wa utalii na katika upande wa kumtukuza Mungu na kumsifu.
Kwa Yesu kuna raha sana. Leo waje, yani leo watazamaji mtawaonyesha ili wajue kabisa kwa Yesu kuzuri. Yaani ni zaidi ya mafiesta yale ya duniani.
Okay mwalimu. Tumalize na hapa. Mwalimu ni mtu ambaye anakuwa anajua vitu vingi, hususan katika vocal, voice na kapoa. Unaweza kutupa kionjo kidogo tuseme yes mwalimu kweli kawachua vijana.
Amefanyaje sijui, ilikuwaje sijui, ninalojua nilikuwa kipofu sasa Ninaona.